Ndugu zangu wa Kongo na wasalimu wote, Wanyamulenge wanatoa mwito wao kwa serikali ya Kongo DRC. Ewe Rais wa Kongo Felix Tshisekedi, sikia kilio cha wanyonge Wanyamulenge. Neno la Mungu linasema hivi: yeyote apendaye ndugu yake yuko katika mwanga, lakini anayemchukia jirani yake yumo gizani na hajui anakokwenda, maana giza limempofusha. Watu wema wenye haki na busara nchini Kongo DRC ni wachache sana. Ndiyo maana sauti ya wanyonge Wanyamulenge haisikiki, kwa sababu kelele za Wakongo watenda maovu zimekuwa nyingi sana. Kumbuka wakati wakuu wa makuhani walipomsaliti Yesu, Pilato akasema, sioni kosa lolote la kumuua mtu huyu. Lakini Wayahudi wakapaza sauti zao wakisema, afe, asulubiwe. Basi Pilato kwa kuzidiwa na sauti za waovu akamtoa Yesu auawe bila hatia, bila kosa lolote. Ndivyo hivyo Wakongo wamesaliti kabila la Wanyamulenge ili wauawe, waangamizwe bila sababu yeyote. Rais wa Kongo DRC Felix Tshisekedi akasema hivi, Wanyamulenge ni Wakongomani kama sisi. Wakongo wakamzomea. Akasema tena, Wanyamulenge ni ndugu zetu. Wakongo wakamzomea mara ya pili. Akasema tena, enyi Wakongo, acheni ubaguzi dhidi ya Wanyamulenge. Wakongo wakasema mara ya tatu, Wanyamulenge ni wageni, wauawe, wafukuzwe nchini Kongo. Basi Rais Felix Tshisekedi kwa kuzidiwa na kelele za Wakongomani waovu akaitoa nyaraka ya kuwaua Wanyamulenge na kuwafukuza nchini Kongo DRC. Ndiyo maana wanajeshi wa Kongo wanaendesha vita dhidi ya Wanyamulenge huku Minembwe na maeneo yote ya milimani mirefu wanakoishi Wanyamulenge. Basi msifikiri kwamba vita hii ni vita ya raia. Kama serikali ya Kongo imeunda komine 15, lakini komine moja ya Minembwe ikaleta mgogoro. Na kabla vita haijatokea, tumesikia matangazo na hotuba za wafanyasiasa na wanamgambo wa Majimaji wa makabila ya Wabembe na Wafuliru na Wanyindu wakisema kwamba hawatakubali komine Minembwe na watafukuza Wanyamulenge. Kwa nini serikali ya Kongo haijachukua hatua ili iyazuie mauaji dhidi ya Wanyamulenge kabla haijatokea? Kwa nini serikali ya Kongo haijaunda tume ili waende kuhamasisha raia wote wa makabila yote wanaishi Minembwe? Lakini serikali ya mkoa, yani Bukavu, na serikali ya Kinshasa kama federal government, wote wamekaa kimya na walikuwa wakiziona dalili za vita na mauaji dhidi ya Wanyamulenge. Kabla haijatokea vita ya mauaji, kulikuwa vita ya maneno mabaya ya chuki dhidi ya kabila la Wanyamulenge. Kama vile mvua haiwezi kunyesha bila mawingu, kutakuwa mawingu kwanza, yanajikusanya pamoja, baadaye yananyesha mvua. Ndivyo ilivyoanza vita ya Minembwe dhidi ya Wanyamulenge. Ndiyo maana Wanyamulenge wanailaumu serikali ya Kongo kwamba imewasaliti. Wanajeshi wa Kongo wamegeuza mitutu yao ya bunduki kwa kuwaua Wanyamulenge. Kwa hiyo Wanyamulenge tunaotoa mwito wetu kwa serikali yetu, ewe rais wetu wa Kongo Bwana Felix Tshisekedi, tunaiomba serikali yako ya Kongo isimamishe vita dhidi ya Wanyamulenge, kabila ndogo nchini Kongo DRC. Tunaomba serikali ya Kongo isimamishe ubaguzi dhidi ya kabila la Wanyamulenge. Mpango huo upitishwe rasmi kwa lengo la kulinda haki za kabila hii ndogo ya Wanyamulenge na kusitisha aina zozote za ubaguzi na mauaji dhidi ya Wanyamulenge. Mpango huo uwasilishwe bungeni na upitishwe na utekelezwe kwa lengo la kuleta amani Na utulivu nchini Congo DRC. Asanteni kwa usikilivu mwema. Ni mimi Steven Rutebuka, Munyamulenge, mzaliwa wa Minembwe. Asanteni.
Banyamulenge bazali Bakongole. Totika koyinana kati na biso. Boyoka ngai, boyoka. Bato wana bavanda des générations et des générations.